Naye Thaban Sikara Kamusoko hapa, mchezaji wa Yanga na nahodha kwa mchezo wa leo. Thaban, hongera kwanza kwa mchezo mzuri.
Asante sana.
Baada ya mwendo mbovu wa michezo takriban 9 kwa timu yako kutokupata matokeo ya ushindi, leo mnaweza kufanikiwa kupata ushindi katika dimba lenu la nyumbani ukiwa nyota na umeweza kuongoza vizuri wenzako kwa kufunga bao. Kwanza unajisikiaje?
Cha kwanza namshukuru Mungu tumepata ushindi. Ukielekea mchezo wa leo, kitu ambacho tulikuwa tumejiwekea nani akilini ni kupata ushindi, kwa sababu Yanga ukiangalia, cha kwanza Yanga ni timu kubwa na watu wengi na followers wengi. Kwa hiyo inahitaji ushindi kila mechi. Kwa hiyo yes of course ni mpira inatokea. Ukiangalia hata timu za Ulaya Madrid na walipata nani matatizo kama ukiangalia Yanga inacheza kwa mfano tumecheza juzi hapa na Mwadui, tukasafiri tukapumzika kidogo, tukafanya mazoezi, tunacheza leo, kesho kutwa tena mwili wenyewe inahitaji mapumziko mengi tu. Sema tunamshukuru Mungu.
Umeelezea vizuri changamoto ya ratiba kweni, lakini leo mmeweza kufanikiwa kushinda hivyo. Mmebakiza michezo miwili, lakini nguvu yenu saizi ni nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza tayari imechukuliwa na Simba, tayari ni bingwa. Nafasi ya pili kwenu Azam amewaacha kwa gap la point kadhaa hivi. Mna mchezo nao wa mwisho, lakini mna mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Kuelekea michezo hiyo, mmejipanga vipi na kipi ambacho unawaahidi wana Yanga?
Sisi tutajipanga vizuri kwa sababu sio mechi rahisi. Ukiangalia naye JKT Ruvu Shooting ni timu nzuri na Azam pia ni timu nzuri. Sisi tutajipanga tu ili tuhakikishe tunapata point 6 hizi mechi zilizobaki.
Shukrani na kila la heri.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.